Karibu katika somo la Kiswahili series huko Teachkrest. Mimi nahodha wako Bi Kerubo na tunataka tuangalie mofolojia ya Kiswahili. Na tunajua kwamba mofolojia ni ule uchunguzi wa miundo ya ndani ya maneno. Aidha ni kiwango cha lugha kinachochunguza maumbo ya ndani ya maneno. Na katika sayansi hii tunabainisha na kuchunguza jinsi mofimu mbalimbali hujitokeza na kufuatana katika umbo la neno. Kulingana na mtaalamu Masamba, anasema kwamba mofolojia kama sarufi maumbo ni somo linaloshughulikia maumbo ya mofimu na maneno. Habwe na Karanja wanaelezea kuwa mofolojia kama uchunguzi wa masuala kama vile mofimu, namna mofimu zinavyojenga neno na namna mofimu zinavyohusiana ili kuunda neno lenye maana. Hivyo tunaona kwamba kipasho kikuu zaidi cha katika mofolojia ni neno. Tunaweza kusema kwamba neno ni kipashio kilichoundwa kwa muungano wa sauti na hutamkwa au kuandikwa ili kudhihirisha na kuashiria maana. Kabla tukuja kuingia ndani na kuzama kuhusu aina za maneno, tunaweza kuona kwamba kuangalia dhana ya mofimu na kusema kwamba mofimu ni kipashio kinachojitokeza katika maneno ya lugha, na mofimu hubainika katika umbo la neno. Hivi ni kusema kwamba mofimu hubainika katika umbo la neno, yani kwa wingi maumbo ya maneno, na mofimu haiwezi jitokeza nje ya maneno ya lugha. Na hivyo basi tunaweza kuona kwamba mofimu ni kipashio kidogo zaidi cha sarufi kinachojitokeza katika maneno ya lugha na kina maana. Mimi naweza sema kwamba ni sehemu ndogo ya neno inayowasilisha maana. Mofolojia ya lugha vile vile katika lugha ya Kiswahili imegawanywa katika mawanda mawili. Wanda la kwanza ni kuchanganua maneno kwa kuangalia na pia kuchunguza jinsi maneno haya yanaweza kurefushwa, yaani kule kuongezwa vipashio mbalimbali katika neno na neno hilo likabaki. Na mofolojia hii huitwa mofolojia ambishaji. Katika mofolojia ambishaji kuna sheria zinazofuatwa. Kwa mfano tunasema katika sarufi ya Kiswahili mofolojia ambishaji hubainika kupitia mada zifuatazo: umoja na wingi. Kwa mfano neno mtu na watu, unaweza kujua kwamba neno fulani limeweza kupachikwa viambishi ili kwamba likarefushwa. Na kimofolojia, lugha ya Kenya zinatofautiana kimofolojia, hasa mofolojia umoja, wingi. Na kuna baadhi ya maneno ambayo hayaambishwi. Kwa mfano ndizi, kondoo inabaki kuwa vile vile. Ilhali katika lugha ya Kiingereza kiambishi cha idadi hujitokeza kama kiambishi cha tamati. Kwa mfano one door. Unaona kwa Kiswahili utasema tu mlango, kwa wingi milango. Na hivi tunaona kwamba lugha zinaweza kutofautiana kimofolojia kwa kutumia kigezo hicho cha wingi na umoja. Na ili kuonyesha ule wingi tunaweza kutumia kiambishi kilichowekwa katika mshazari ambapo kuna hasi sa. Katika lugha za Kinailotiki wingi unaweza kuonyeshwa kwa kutumia wa mofu, unaona. Kwa kuonyesha na kutumia viambishi zaidi ya viwili kuonyesha wingi, hilali katika Kiswahili tunatumia kiambishi kimoja tu. Katika mofolojia ambishaji tunaweza kuona nyakati. Kuna wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao, wakati unaoendelea. Yaani kwa Kiingereza tunapata kwamba kuna past, present, future na continuous tenses. Pia wakati vitenzi vinapofanyika au vinaponyambuliwa katika hali mbalimbali, vitenzi hivyo hubaki katika mofolojia ambishaji. Na baadhi ya kauli ambamo maneno yanaweza kuambishwa au kunyumbuliwa ni kauli ya kutenda, kauli ya kutendesha, kutendeka, kutendeana, kutendata, kutendama, kutendeshea na kadhalika. Aidha, kitu kingine kinachoangaliwa pale ni ukubwa na udogo ambao tumeweza kusema. Kwa mfano neno mtoto linaweza kuwa ni kitoto katika udogo na jitoto katika hali ya ukubwa na kijitoto kuonyesha kielezi. Wanda la pili ni mofolojia ya uundaji. Hii huhusu uchopekaji wa vipashio mbalimbali, yaani unaongeza maneno na neno hilo linaweza kubadilika, yaani kategoria, kikategoria. Kwa mfano ilikuwa ni kitenzi, naweza kubadilika na kuwa nomino. Na uchopekaji huu huitwa pia kategoria ya kiwango. Hivyo kimsingi ni kusema kwamba nadharia ya kimofolojia inabainika katika mawanda hayo mawili, ambapo tumeangalia mofolojia ambishaji na mofolojia undaji, ndiyo tunayoiangalia sasa. Katika mofolojia ambishaji tunaangalia muundo wa neno, na muundo wa neno huweza kuwa muundo wa ndani na muundo wa nje. Muundo wa ndani ni ule unaojumuisha mzizi na viambishi, ilhali muundo wa nje huhusu jinsi neno linavyoonekana. Nilivyosema, neno ni nini? Neno ni nini? Neno ni mkusanyiko wa silabi. What is words ama parts of speech? Nasema kwamba ni mkusanyiko wa silabi. Masamba ambaye ni mtaalamu anaonelea kwamba neno ni kipasho kidogo zaidi cha lugha kinachoweza kujisimamia chenyewe na kuleta maana kamili. Kwa mfano neno pika kumaanisha cook, suka ile hali ya kutengeneza nywele. Kuna enda, go, yeah. Kuna songa. Maelezo mengine ya dhana ya neno ni kama vile umbo huru, ambapo tunaona kwamba neno lina asili yake katika maumbo huru, na hapa neno linaonekana kama umbo huru dogo zaidi. Na kuna sifa zinazotumika kutambua neno. Na sifa hizi tuseme ni mambo muhimu yanayotumika katika utambuzi wa neno. Mwanzo, maneno huweza kujitokeza peke yake kama jibu ama pia tamko. Kwa mfano njoo, ama mtu apate nimemuita mtu Kerubo aseme naam. Hivyo neno naam limeweza kujitokeza peke yake kama jibu ama tamko fulani. Pili, neno lina udhibiti wa kindani. Hivi ni kusema kwamba hatuwezi kuchopeka kipashio kingine ndani ya neno, bali kulibadili maana asilia ya neno. Hivi ni kusema kwamba neno ni kipashio kidogo zaidi cha neno kilicho na maana. Sifa ya tatu ni kwamba neno lina maana. Hivyo basi hatuwezi kuwa Na neno bila maana. Hata ikiwa ni kihisishi ak, wa, hivyo hizo zinakuwa zina maneno, zinaleta dhana fulani. Kwa mfano wa ni kihisishi cha mshangao. Jambo la nne ni kwamba neno lina uwezo wa kupachikwa viambishi mbalimbali, viambishi hivyo vikiwa ni vya awali na vya tamati. Kwa mfano katika neno kwa mzizi pik, unaweza andika neno kama anapika. Anapika ni kitenzi. A na hizo ni hivyo ni viambishi awali. They are called prefixes. Pik ni mzizi ama the root or the base or the stem of the word. Alafu kuna a ambayo ni kiambishi tamati, suffix, kimetiwa baada ya mzizi. Hivyo tunaona kwamba katika uambishaji kuna kule affixations, tunapata viambishi awali na vya tamati kwa Kiswahili. Kwa lugha zingine unaweza pata hata kuna kuwekwa kwa mizizi katikati, kwa viambishi vya kati. Kijumla tunasema kwamba neno ni kiungo kidogo zaidi kinachohimili au kinachojisimamia kimuundo na kimaana katika tungo za lugha. Na lugha mbalimbali zina maneno na maneno yote ya lugha huainishwa kwa kutumia sifa na matumizi ya kisarufi ya maneno hayo. Na lugha nyingi, tuseme tukitumia Kiswahili na Kiingereza, tunapata kwamba zina aina nane za maneno, eight parts of speech. Na tukiorodhesha tunaona kuna nomino, pia huitwa jina, nouns. Kuna kiwakilishi au kibadala kwa sababu kinatumiwa badala ya nomino. Kuna kivumishi. Kivumishi ni adjectives, ni maneno yanayotia sifa zaidi juu ya nomino, yaani yanatoa uvumi kuhusu nomino au kiwakilishi chake. Kisha kuna kitenzi, pia huitwa kiarifu, verbs. These are doing words, yani zinatuarifu tendo linalotendeka. Aina ya tano ya maneno au kategoria ni vielezi, adverbs. Haya hueleza zaidi kuhusu tendo lililotendeka. Tuna viunganishi, conjunctions. Haya ni maneno yanayounganisha. Pia tuna vihisishi. Vihisishi ni maneno yanayoonyesha hisia za moyoni na kwa Kiingereza huitwa interjections. Alafu tuna vihusishi, vinaonyesha uhusiano uliopo baina ya nomino na nomino nyingine, neno na neno lingine. Kwa Kizungu ni vihusishi.